Ni siku ya Jumatano, mpenzi mtazamaji, ambapo asubuhi ya leo ninaamini kwamba upo tayari kabisa ili ukaweze na kupokea yote ambayo tunakuletea kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hapa ni mahali ambapo huwa unaanzishia siku yako kwa kupokea maombi, kwa kupokea nyimbo za sifa, kwa kupokea hata neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Pst. Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter, nikitumai kwamba kubarikiwa nayo utaweza na kubarikiwa zaidi. Basi karibu tukaweze na kuinuliwa kiroho pamoja.
Asubuhi ingine njema, mpendwa mtazamaji, naomba nikaweze kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu katika maisha. Ametuongoza na ameweza kutupa kuwa hai asubuhi hii ya leo ili tukazidi kushirikiana katika neno lake ambalo linatutia nguvu katika hii safari ya kwenda mbinguni. Neno la Mungu tunaenda kutoa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumulia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikilie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Tunapoenda kulisikia neno lako, tunakuomba Mungu ukaweze kutufunulia ili neno lako likatutie nguvu na likatupe moyo wa kuendelea na mbele katika hii safari. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu na asifiwe. Neno la Mungu asubuhi hii ya leo linataka kututia nguvu na kututia moyo katika hii safari. Wakati unaposikia kusinzia, wakati unaposikia kuchoka, wakati unaposikia unashindwa na safari, neno la Mungu asubuhi hii ya leo linatuhimiza tukaweze kujikaza. Mtumishi wa Mungu Paulo alisema ya kwamba yeye bado hajafikia, lakini anataka kukaza mwendo ili akaweze kufikia. Ikiwa Yesu Kristo aliweza kuyafikia hayo malengo, mtumishi wa Mungu Paulo pia naye alikuwa na hiyo imani ya kwamba ataweza kufikia. Na neno la Mungu asubuhi hii ya leo, mpendwa mtazamaji, linataka kuzungumza na wewe ambaye unasikia kuchoka, ambaye unataka kuachia katikati, ambaye unasikia ya kwamba hufai kuendelea katika maisha. Nataka tukajifunze neno la Mungu kuhusu kabla hujaacha, nataka ukumbuke mahali umetoka. Kabla hujaacha, nataka ukumbuke ni kwa nini ulianza. Mara nyingi sisi kama watu tunapatwa na ule udhaifu wa kushindwa. Tunachoka na huu mwendo na unaachia jambo lako katikati. Hiyo pepo ya kuachia mambo katikati, mpendwa wa Mungu, naomba ukaombe Mungu ili akaweze kukuondolea. Kwa sababu najua umejaribu mambo mengi na yameshindikana. Na huu mwaka umeamua, mi sitaendelea. Umeamua sitaanza jambo lingine kwa sababu kila mwaka nikianza sifaulu. Kila wakati nikianza jambo linashindikana. Kila wakati nikiamua kufanya jambo haliwezekani. Nataka ukumbuke ni kwa nini ulianza. Kabla hujaacha, kumbuka kwa nini nilianza hili jambo. Mtumishi wa Mungu Paulo Anataka tukumbuke ni kwa nini tulianza. Usijione kuwa umeshindwa, nawe umefanya mambo yakafaulu. Usione ya kwamba umepata kila kitu na uanze kulegea katika imani, kwa sababu mara nyingi tukipata yote ambayo tunahitaji katika maisha, mara nyingi tukiomba na kujibiwa, tunasahau Mungu. Ukiona kana kwamba unakula, unakunywa, watoto wanasoma vizuri, biashara zinaendelea vizuri, kazi inaendelea vizuri, unasahau na kuomba, unaanza kulegea. Na hapo shetani anachukua nafasi na anaingia na anaanza kuharibu mambo yako. Neno la Mungu linatuhimiza kana kwamba bado hatujafika, tujikaze, tuendelee na safari. Nawe unataka kuacha, neno la Mungu linakuambia kana kwamba kumbuka kuna sababu la kuanza hili jambo. Kumbuka ni kwa nini ulianzisha hili jambo. Na kwa sababu kuna kusudi na kuna malengo ya kuanzisha hili jambo, hufai kuachia katikati. Mpendwa mtazamaji, hufai kuachia katikati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu katika hiki kitabu cha Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6 linatuambia kana kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ni yeye ataweza kuikamilisha. Aliyekupa kuanzisha hili jambo ana nguvu na ataweza kukupa kushinda. Aliyeanzisha hili jambo ataweza kukusaidia ili ukaweze kuyafikia malengo yako. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, jitie nguvu, acha kushindwa. Umeanguka, anguka ukisonga na mbele, inuka na umwambie Mungu, hata kama nimeanguka, siachi hili jambo mpaka nikaweze kuyafikia malengo yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Na jambo ile la pili, nataka kukumbusha ya kwamba hauko mbali na kufikia malengo. Uko karibu sana. Ni shetani tu anakudanganya. Ni mangapi ambayo umeanzisha na umeshindwa? Yaani anakuletea mambo ya kitambo. Na mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba na yasahau mambo ya nyuma ili niweze kuendelea na mbele. Kwa hivyo wewe unafaa kuyasahau ambayo ulianzisha na hayakufaulu. Sahau yote ambayo ulianza na yakafikia mahali ukaona haiwezekani tena. Na uendelee na safari ukijua kana kwamba kuna sababu ya kuanzisha hili jambo. Kuna sababu ya Mungu kuwa katika hiyo familia. Uliolewa na kufikia siku ya leo hujawahi kumbali ya kwamba umeolewa. Kufikia siku ya leo unaona mambo hayaendi vile wewe unataka. Unataka kuacha mboma yako. Utaacha uachie nani? Kuna sababu ya kuanzisha hilo boma. Unataka kuacha bibi. Ulimuoa kwa nini? Kuna sababu. Zidi kumwamini Mungu, na katika hii safari ujue ya kwamba hauko peke yako, uko na Mungu ambaye anakushika mkono. Na kila unaposikia kushindwa, muite yeye. Kila unaposikia kushindwa, muombe, umwambie Mungu nisaidie, nasikia nguvu zangu ziko karibu kuisha, nasikia nimeishiwa na nguvu, Mungu nishike, Mungu nisaidie, kwa sababu sitaki kuachia jambo katikati. Hata wakati mwingine tunaabudu na ukiona ujibiwi kama vile unavyotaka, unaacha. Kuna watu wameachia imani yao katikati, unaanza kuanzisha imani mahali pengine. Unafuata mtu ambaye unasema huyu anaponya, huyu akikuombea unajibiwa papo kwa hapo. Unaacha ile imani yako ya kweli, unaenda kuingia kwa imani ingine ambayo haina misingi. Yaani unaachia imani yako ya kweli katikati. Kwa nini? Kwa nini mpendwa? Mimi nakusihi asubuhi hii ya leo, mpendwa wa Mungu, kumbuka kwa nini ulianza. Kumbuka kwa nini uliokolewa. Aliyekuokoa ana uwezo wa kubadilisha mambo ya kwako. Aliyekuokoa ana uwezo wa kukushika mkono hadi ukaweze kuyafikia malengo yako.
Amini mpango wa Mungu, atakupa kukamilisha. Amini mpango wa Mungu, atakupa kukamilisha. Aliyeanzisha hiyo kazi ndani yako atakupa kukamilisha. Kwa hivyo, mpendwa wa Mungu, kabla hujaacha, fikiria kwa nini ulianza. Na ujua aliyeanzisha atakupa uwezo wa kukamilisha. Uliye naye ana nguvu zaidi za kukupa kuyafikia malengo yako. Kwa hivyo usiache, jaribu tena. Usiache, mpendwa wa Mungu, usiachie katikati. Jaribu, endelea na Mungu, na Mungu atakupa kuyafikia malengo yako. Mwamini Mungu na usiache kuenda, tembea tu na ukaza mwendo wangu ili nikaweze kuyafikia malengo yangu. Hata wewe kaza mwendo wako ili ukaweze kuyafikia malengo yako. Bwana na atubariki na abariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako ambazo umetenda nasi asubuhi hii ya leo. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambayo Bwana umenena nasi, umetutia nguvu, umetupa moyo. Tulikuwa Bwana tumefika mahali tukaona hakuna haja ya kuendelea na hii safari. Mpendwa, Bwana amefika mahali na alikuwa ameamua kuachia katikati. Lakini neno lako Bwana limetutia nguvu kana kwamba hatufai kuachia katikati. Tunapaswa kukumbuka ni kwa nini tulianzisha. Na kwa sababu wewe Mungu ndiye unayeanzisha mambo ndani yetu na una nguvu za kukamilisha. Tunaomba Bwana ukatushike mkono, ukatusaidie ili tukaweze kuyafikia malengo yetu. Neema yako ya ajabu ikazidi kututosha na Roho wako Mtakatifu akazidi kutufunulia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Ushindi wa Kikristo unapatikana kwa kudumisha mwelekeo na pia nidhamu na hazima ya kuendelea mbele katika Kristo bila kutazama nyuma, kuangalia mbele. Na hiyo yote ili ukaweze kuwa na mwelekeo. Neno la Mwenyezi Mungu limetufundisha asubuhi ya leo kwamba tunafaa kuwa na nidhamu na uwe na hazima ya kuangalia mbele bila kuangalia nyuma, kutazama nyuma, kutazama upande upande. Usiwe ni yule mtu ambaye yani yuko hapa yuko pale. Yani tangaza msimamo. Paulo anatufundisha kwamba tunafaa kuacha yaliyopita na kuelekeza macho yetu mbele. Elekeza macho yako mbele. Angalia, yani uwe tu na msimamo tu mmoja. Sio mtu wa ndimi mbili, sio mtu wa kutangatanga. Tangaza msimamo. Kuwa na hazima ya kuangalia mbele bila kutazama nyuma. Na uangalie pale. Kama ni kumwangalia Kristo, muangalie huyo bila kuangalia ama bila kutazama nyuma. Mwenyezi Mungu na atubariki, atusaidie sana ili tukawe watu ambao tuko na mwelekeo na pia tuko na nidhamu. Maana huwezi ukawa na mwelekeo bila kuwa na nidhamu. Pasa barikiwa sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu akuonee mema yake, akuongezee mengi. Wewe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.